Thamani ahadi zake kweli. Basi tusogee mbele za Mungu kumshukuru Bwana Yesu kwa sababu ya neema na kibali ambacho ametupa, ametuamsha salama. Tusogee mbele za Mungu kumwambia Bwana asante kwa ajili ya asubuhi nyingine, asante kwa ajili ya siku nyingine ambayo Bwana umetupa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya namna ambayo ya kipekee Bwana umetusaidia. Kati ya wengi Bwana umetuchagua sisi kutuamsha, na sio tu kutuamsha, kusogeza madhabahuni pako asubuhi ya leo. Tunalitukuza na kulibariki sana jina lako Bwana kwa matendo yako makuu ya kushangaza, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya hawa watoto wako na watumishi wako ambao Bwana umewakusanya huko na huko Bwana kuwasogeza madhabahuni pako. Tunalitukuza na kulibariki jina lako kwa sababu Bwana unatupa nafasi nyingine ya kukufanyia ibada. Pokea sifa za mioyo yetu mfalme wa amani, pokea sifa za mioyo yetu e Bwana, pokea sifa za mioyo yetu e Bwana, pokea sifa za mioyo yetu e Bwana. Tunasogea mbele zako tena tukiomba toba na rehema juu ya maisha yetu. Tunaomba toba na rehema juu ya maisha yetu e Bwana, tunaomba toba na rehema juu ya maisha yetu e Bwana. Mara nyingi tumekutenda dhambi, wala hatukustahili kusogea madhabahuni pako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe e Bwana, lakini unatuita katika hali ya dhambi, unatuita katika hali iliyo chafu, nawe Bwana umetuita katika hali bila kujali maisha yetu yakoje, lakini Bwana umetupenda katika hali ya namna hiyo, hata ukashuka ili utuokoe. Nasi Bwana Yesu tunasogea madhabahuni pako asubuhi ya leo tukiwa tayari Bwana kusikia kile ambacho Bwana umekusudia kusema nasi asubuhi ya leo. Ukatuhudumie mfalme wa amani, ukatuhudumie tena e Bwana, ukatuhudumie tena e Bwana. Maisha yetu Jehova tunayasogeza madhabahuni pako. Ndipo Petro akajibu akasema, twende wapi Bwana ikiwa kwako tunapata neno la uzima? Nasi tunaungana na mtumishi wa Mungu Petro kwamba hatuna mahali pengine pa kwenda isipokuwa kwenye msalaba wako, ambapo ni asili ya mema yote, ambapo ni asili ya mema Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. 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 Naomba kanisa tuseme maneno haya pamoja nami. Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Tuseme tena kwa imani. Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Naomba pia tusome kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya pili mstari ule wa 23. Kitabu cha Kutoka sura ya pili mstari wa 23. Tasoma kitabu cha Kutoka kwa kurukaruka. Tutaanza sura ya pili mstari wa 23. Biblia inasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakilia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu. Wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu. Wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Sura ya 3 mstari wa 7, sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8 mpaka wa 9, Biblia inasema Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri. Akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, kwa maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia. Tena nimeona mateso yao, tena nimeona mateso yao ambayo Wamisri wanawatesa. Tena nimeona mateso yao ambao Wamisri wanawatesa. Tutaruka hapo, tutaenda kusoma sura ya 8. Sura ya 8 mstari ule wa 28. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 28. Biblia inasema, Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende, mimi nitawapa ruhusa mwende, ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali, lakini hamtakwenda mbali sana, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya niombeeni, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya niombeeni. Naomba turuke tena tusome sura ya 16, sura ya 16 kuanzia aya ya pili. Sura ya 16 kuanzia aya ya pili. Biblia inasema, kitabu cha Kutoka sura ya 16 aya ya pili. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni huko barani. Na mkutano mzima wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii, ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanywesha ninyi kwa mvua ya mikate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Wapendwa, turuke tena tusome sura Ya 17 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ile ya 6. Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyoagiza, wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji, watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta nami? Kwani kuteta nami? Mbona mnamjaribu Bwana? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona mmetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akasema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, ili na ile fimbo yako ambayo ulipiga mto kwayo, uitwae mikono yao, ukaende. Tazama, nitasimama mbele huko juu ya lile jabali huko Horebu, nawe utalipiga jabali, maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Tuombe. Mungu, tunalitukuza na kulibariki tena jina lako kwa sababu ya matendo ambayo Bwana unaendelea kuyafanya kwetu. Asante Bwana kwa sababu kama neno lako linavyosema katika kitabu cha Kutoka, ni wewe Mungu uliyesikia mateso na kilio cha watoto wako na taifa lako la Israeli, ukashuka ili waokoe kutoka katika kile kilio, katika kile tabu, katika yale mateso ambayo Bwana watoto wako walilia, wakakulilia kwamba hawakuwa na msaada. Bwana Yesu, na sisi tunasogea mbele zetu, tunasogea mbele zako asubuhi ya leo, tunasogea madhabahuni pako asubuhi ya leo, kila mmoja na haja ya moyo wake ambayo Bwana unaijua, kila mmoja na haja ya moyo wake ambayo Bwana unaijua. Tunakuomba Mungu wa milele, Baba mfalme wa amani, ukakomeshe tena mateso ya watoto wako, ukatuhudumie katika ile namna ya kimbingu, ukatuhudumie katika ile namna ya kimbingu ambayo Bwana utaona kuhudumiwa na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tumeomba na kuamini, tena tumeshukuru. Amen. Wapendwa taifa la Mungu, kama ambavyo tumeanza kusema katika kitabu cha Nabii Nahumu kwamba mateso hayatainuka mara ya pili, na tulisoma kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 mpaka mstari ule wa 33, jinsi ambavyo moyo wa Mungu unaelezewa kwamba Mungu hafurahishi kuona tunatembea katika hali ya mateso, hafurahishi kuona tunatembea katika hali ya huzuni, hafurahishi kuona tunatembea katika hali ya machozi, na anajidhihirisha kwa mifano ya wazi mara nyingi anapoona watoto wake wanatembea katika hali ya mateso ya wayo aina yoyote, ni Mungu mwenyewe anashuka kutoka mbinguni kuja kuwaokoa hao watu. Na ndipo katika kitabu cha Kutoka sura ya 2, ukisoma hiyo aya 23 ambayo tunaisoma, inasema Mungu akayaona mateso ya watoto wa Mungu, taifa lake ambalo liko utumwani Misri. Licha ya kwamba liko utumwani, lakini bado Mungu aliendelea kuwajali na kuwatunza na kuangalia hatima za maisha yao. Alipoona wanateseka, alipoona wanahangaika, alipoona usimamizi unakuwa mbaya na dhoruba inazidi kuwapata na mahangaiko yanazidi kuwapata na vilio vinazidi kuwapata, Biblia inasema Mungu mwenyewe akashuka kutoka mbinguni ili kuja kuwaokoa wanadamu. Wapendwa, ni maombi yangu kwa Bwana, acha tumlingane Bwana wiki hii, acha tumtafute uso wa Bwana wiki hii. Kama ni yeye mwenyewe Mungu alishuka kuja kuwaokoa watu waliokuwa utumwani, hata washindwa kushuka kuja kuniokoa mimi, kuja kukuokoa wewe katika hali yoyote ya mateso ambayo tunapitia katika jina la Yesu. Kwa hiyo mguso tu wa Bwana, taifa la Israeli.
Ni mwanadamu gani yuko tayari kubeba mizigo ya watu? Watu tunapenda kuwa na marafiki wazuri, marafiki ambao hawana changamoto. Ni mtu gani ambaye akimwona mwanadamu ana mzigo anaambia hebu njoo? Kwenye familia ukimwona mtu fulani ana mzigo unaambia hebu mwambie aje kwangu. Ukimwona na mwingine ana mzigo mwambie aje kwangu. Zaidi sana tunachoka na mara nyingine kuwakimbia, lakini Mungu kwa upendo wake wa ajabu anasema wale wenye mizigo ndio hao ndio nawataka zaidi. Wapendwa, upendo huu sio upendo wa kawaida. Kama unaona ni upendo wa kawaida, wewe jaribu kuwaita watu wenye mizigo waje kwako. Bwana asifiwe. Haiwezekani katika maisha yetu ya kawaida, ni ngumu kwa maisha yetu ya kibinadamu kuona kwamba yule dada fulani ana mzigo, hebu aje. Yule pale anaumwa, hebu aje. Na yule pale ana madeni, hebu aje. Yule pale ana changamoto ya familia, hebu aje. Kuwakusanya nyumbani kwako, kuwakusanya familia yako, kuwakusanya watu kwenye moyo wako, wale watu wote wenye mizigo, haiwezekani. Lakini Mungu anapotuona kwenye hali ya mizigo, yeye ndiye anatuita, anasema njooni kwangu nami nitawapumzisha. Tuko madhabahuni kwa Bwana asubuhi ya leo kumwambia Bwana kwamba tumekuja kwako, tumekuja na mizigo yetu, tumekuja na machozi yetu, tumekuja na aibu zetu, tumekuja na magonjwa yetu, tunaomba pumziko kweli kutoka kwako. Na Biblia inasema mateso hayo hayatainuka mara ya pili. Wapendwa, mateso hayo ambayo tunapitia hayatainuka tena mara ya pili. Ni imani yangu kwa Bwana na ni maombi yangu asubuhi ya leo, tusogee mbele za Bwana kumwambia Bwana, tumekuja hivi tulivyo, maisha yetu ni wewe unayajua, mateso yetu ni wewe unayajua, aibu zetu ni wewe unazijua, familia zetu ni wewe unazijua, biashara zetu Mungu ni wewe unazijua. Tunaomba msaada wa kweli kutoka kwako katika jina la Yesu. Mara nyingine watu wakatuwekea mipaka kwamba mtaenda mahali fulani wala hamtakwenda mbali. Na hapa Farao baada ya kuongea sana na wale watu jinsi ambavyo Mungu ameshuka ili awaokoe, akawaambia haya. Sura ya 8 mstari wa 28 Biblia inasema Farao akawaambia wana wa Misri, akawaambia wana wa Israeli, haya nitawapa ruhusa mwende mkamchinjie Mungu dhabihu huko jangwani. Lakini akasema moyoni mwake, akasema lakini hamtakwenda mbali sana, lakini hamtakwenda mbali sana. Wapendwa, neno hili ni kama neno, ni kama laana inatamkwa juu ya familia, juu ya taifa, kwamba nyinyi nendeni, lakini ukomo wenu ni pale. Nyinyi nendeni, kwamba ni kama vile mtu anakupa ruhusa kwamba anakuruhusu ufanye biashara, lakini biashara hiyo haitakuwa na tija kwako. Ni kama vile mtu anakuruhusu uolewe, lakini anaamini kabisa ndoa hiyo haitakuwa na furaha kwako. Ni kama vile mtu anakuruhusu usome, lakini kusoma kwako hakutakuwa na tija kwako. Tunafanya biashara ambazo zinatusaidia tu kupata pengine hela ya kula, lakini tukiumwa na biashara zinaumwa na nyingine zinakufa kabisa. Kwamba mtakwenda, lakini hamtakwenda mbali sana. Watu wengine kweli inawezekana sio iwe kwa siri au iwe kwa wazi, maisha yetu ni kama yametamkiwa laana za namna hiyo, kwamba hebu nendeni mtafanikiwa, lakini mafanikio yenu hayatakuwa na msaada sana. Wapendwa, hayo pia ni mateso, na tuko hapa madhabahuni kwa Bwana kumwambia Bwana, kama ni wewe umetubariki, tutakwenda na tutakwenda mbali sana. Tutaona watoto wetu wakistawi na wakienda mbali sana. Tutaona biashara zetu zikistawi na zikienda mbali sana. Tutaona huduma zetu zikistawi na kwenda mbali sana, mahali ambapo tutalitukuza na kulibariki jina la Bwana. Wenye imani tungemwambia Bwana amina na kumpa Bwana makofi mengi ya shangwe, kwamba ni yeye mwenyewe kama ametupa kibali hivi tulivyo, acha Bwana tuinue tukaenda mbali sana kutengeneza ushuhuda kwenye familia, zione matendo makuu ya Bwana, kwamba hatuishia tu Komakoma, hatujaishia tu Kinondoni na Mwananyamala. Acha tuihudumie Dar es Salaam, acha tuihudumie mataifa katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo. Kwa hiyo akawaambia nyinyi nendeni, lakini nawapa garantii hamtaenda mbali sana. Fanyeni mnavyofanya, lakini hamtaenda mbali sana. Na ndio maana kila ukijitahidi unasema sasa mwaka huu nitaweka akiba zangu na mimi nijenge mahala pangu, na mimi nijenge mahala pangu. Kila akiba ikifika mahala fulani, kila akiba yako ikifika mahala fulani, mara unasikia na mtoto anapata changamoto, mara na mzazi anapata changamoto, mara na hili linatokea, mara na wewe mwenyewe unapata changamoto, unaanza kuitumia ile akiba na kurudi ili maisha yako yabaki pale pale, usiende mbali sana. Wapendwa, asubuhi ya leo iwe ajenda yetu mbele za Bwana kumwambia Bwana, natamani maisha yetu yakabadilike, twende mahali fulani ambapo tutalitukuza jina lako, utaachilia amani kwenye maisha yetu, utatubarikia kweli kweli katikati ya maisha yetu katika jina la Yesu. Ni Bwana mwenyewe ambaye alishuka akasema, Ni kwa sababu mkono wa Bwana ulienda pamoja nao. Jana jioni tulisoma habari za Yabesi, habari za Yabesi ambaye naye ni kama aliwekea mipaka kwamba maisha yake yatakuwa na huzuni tu, maisha yake yatakuwa na huzuni tu, maisha yake yatakuwa na huzuni tu. Yabesi akaulingana uso wa Bwana. Ni kama Yabesi akaomba mbele za Bwana, akamwambia, lau kama Bwana ungenibarikia kweli kweli na mkono wako ungeenda pamoja nami, nawe ungenitenga na uovu. Nami akasema Bwana akambarikia Yabesi hayo yote aliyoyaomba. Wapendwa taifa la Mungu, ni wakati wetu wa kulingana na kutafuta uso wa Bwana, kumwambia Bwana, tumekuja kwako hivi tulivyo, tunahitaji sana msaada wako. Tunaomba Bwana tuone matendo ya ajabu, na kama Bwana alimbarikia Yabesi, kama anashindwa kukubarikia na wewe katika jina la Yesu, atakubarikia tu katika jina la Yesu. Sema amen. Mateso hayatainuka mara ya pili. Wapendwa, mateso hayatainuka mara ya pili. Ni furaha ya Bwana kukuona mtoto wa Mungu unafurahi. Ni furaha ya Bwana kukuona mtoto wa Mungu una amani. Ni furaha ya Bwana kuona kanisa la Bwana lina amani, linafanikiwa, kuona familia zetu zinastawi. Hiyo ndio furaha ya Bwana, kuona ndoa zetu zina kicheko. Sio mpango wa Bwana kutuona kwamba tunahangaika na dhoruba kila siku kubadilisha kwa hospitali. Sio mpango wa Bwana wala sio kusudi la Bwana. Wapendwa, kusudi lake ni kuona watoto wa Mungu tunafanikiwa. Tutumie dakika hizi 10 kutafuta uso wa Bwana kwa maombi, kumwambia Bwana kwa lile jambo ambalo wewe limeujaza moyo wako. Tuko hapa wengi, lakini kimsingi kila mmoja ana msalaba wake. Kila mmoja anajua maisha yake, kila mmoja anajua changamoto yake, kila mmoja anajua mateso yake, kila mmoja anajua nini ambacho kinamsogeza mbele za Bwana. Tunaposogea mbele za Bwana kuomba, mtumishi wa Bwana, omba, jimimine moyo wako kwa Bwana. Mnafahamu jinsi ambavyo Hana aliumimina moyo wake kwa Bwana, hata mchungaji wake hakumuelewa, lakini akasema mimi naliumimina moyo wangu kwa Bwana kwa sababu 1, 2, 3, na Bwana akamjalia Hana akampa na mtoto. Wapendwa, tusogee mbele za Bwana kumwambia Bwana habari ya maisha yetu. Tafadhali tusimame tuombe. E Bwana